Sasa mwenye uwezo wa kumaliza kabisa haya ni hii nafsi ya kwanza ya Mungu Baba. Na ukisikia naongea hivyo ujue tayari majeshi yake yako kazini yakifanya. Jambo la pili ambalo linatupa kuona thamani ya nafsi hii ni kumjua Mungu. Unafahamu neno linasema katika Mithali 9:10b kwamba kumjua mtakatifu ni nini? Ni ufahamu. Sasa lango la saba lililopita tuliona kwamba mkusanyiko wa ufahamu ulikuwa bado uko wapi?
Duniani.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo niliwaambia kwamba hata walioijua Siloamu vizuri walikuwa wako wapi? Mjini. Sisi tulikuwa tunakuja tu kama dini fulani basi. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwamba sasa hivi hii nafsi ya kwanza ya Mungu itatupa kujua kwamba Mungu yupo. Kila mmoja atajua Mungu yupo. Kila mmoja sasa atajua, kwa sababu neno la Mungu linasema katika Waebrania 8:11 kwamba kuanzia mkubwa mpaka mdogo wote watajua Mungu bila kufundishana, kwa sababu hiyo nafsi sasa imetamalaki kila mahali. Aliye mkubwa mpaka aliye mdogo atajua kwamba Mungu yupo. Lakini huko nyuma ni wanajimu tu ndio walikuwa wanajua Mungu amekuja au hajaja. Sasa haitakuwa hivyo tena. Kwa nini tutamjua? Ni kwa sababu ya Mathayo 5:8. Mathayo 5:8. Mathayo 5:8 inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Unajua huko nyuma nimeanza na Isaya 30:20. Kuna namna ambavyo maji machafu yalikuwa yamezidi ambayo yanasababisha tushinde hata kumuona Mungu. Na huwezi ukamjua ambaye hujamuona. Sawa? Kwa hiyo tukawa tunajikuta kila wakati tunajikuta na moyo ambao sio safi, ingawaje uko kanisani, kwa sababu unakutana maji masafi, baadaye unakutana maji machafu. Lakini nafsi hiyo nimekuonyesha imekuja kuondoa maji yote machafu. Kwa hiyo kwa maana hiyo hakuna kinachozuia wewe kumuona Mungu. Na ukishamuona lazima umjue. Maana kuna vitu ulikuwa unavihitaji amekuletea, lazima umuone. Tunaposema kumuona Mungu ni pale unapopokea mahitaji ambayo ulikuwa unayahitaji. Ndio kumuona Mungu. Unapopiga goti na kusema Mungu nahitaji hiki, kikaja saa hiyo hiyo, ndio kumuona Mungu. Sasa itabidi umjue sasa. Kwa sababu amekupatia unachohitaji. Unanipata mpaka hapo? Kwa hiyo kwa kweli imekuwa ngumu sana huko nyuma. Wengi sasa hivi wako majumbani kwa sababu hawajui sasa msema kweli ni yupi. Lakini tunamshukuru Mungu kwamba Mungu ameshasema katika Ibrania 8 nirudie 11 kwamba aliye mdogo na aliye mkubwa sasa hivi wote lazima wamjue Mungu. Kwa hiyo hilo imeletwa na hii nafsi ya kwanza ya Mungu. Kabla hapo ilikuwa haiwezekani. Haya. Sasa nafsi hii pia inatutoa kwenye ile hali ya anytime kutegemea kutundikwa kwenye msalaba. Ukishakuwa mwenye haki, ukishakuwa mtenda haki, kila wakati ulikuwa unategemea kutundikwa wapi?
Msalabani.
Msalabani. Yaani hilo anytime ulikuwa unasubiri kwamba sijui itatokea kulia au mbele au kushoto. Lakini sasa nafsi hii imekuja kukutoa hapo. Angalia katika Luka 23:26. Luka 23:26 anasema, na walipokuwa wakimwondoa walimkamata mtu mmoja Simon Mkirene aliyekuwa ametoka shamba, wakamtwika msalaba auchukue nyuma yake Yesu. Kwa nini walimchukua Simon Mkirene? Kwa nini walimtwika huyu? Ndio. Anasema wewe unafaa kubeba msalaba. Na unafahamu msalaba maana yake ni mti wa nini?
Wa aibu.
Wa aibu.
Aibu. Lakini jamani, dunia nayo ilichomekea kweli kweli, sio mchezo. Haya, sasa Simon Mkirene unajua ni Mwafrika. Kwa hiyo hapo ulikuwa huwezi kukwepa wewe Mwafrika kubebesha nini? Kwa sababu una ukaribu wewe. Kwa hiyo hapo kulikuwa na mtego pia. Kwa hiyo nafsi hii ya kwanza imekuja itutoe kwenye kutundikwa kwenye nini? Kwenye msalaba. Yaani wengine walikuwa wanakwepa kuwa watakatifu ili asije akafanyaje? Akatundikwa kwenye msalaba. Anasema afadhali niwe mwovu nisije nikafa kwa niaba ya wengine. Hata Kayafa alisema yafaa mmoja afe kwa ajili ya wengine. Sasa hii nafsi ya kwanza imekuja kutuondolea hilo. Hapo kwa kweli tumshangilie Mungu kwa jambo hilo. Kwa hiyo wewe hutakufa tena kwa niaba ya wengine. Lazima mshukuru Mungu jamani, eh? Tumefika mahali pa ajabu kabisa, lazima tushukuru Mungu. Hata wangekusingizia watu bilioni 7 haitawezekana. Haitawezekana sasa hivi. Yes, hiyo nakuhakikishia. Hata dunia nzima weupe na weusi na wekundu wasimame kukusingizia kwamba wewe ni mwovu wakati sio mwovu, haitawezekana tena. Haitawezekana. Haitawezekana tena. Kwa hiyo hilo lazima tumshukuru Mungu. Lile swali ambalo Pilato aliuliza kwamba kweli ni nini, halitaulizwa tena, kwa sababu aliyeleta kweli ni nafsi ya kwanza, ili wewe usisingiziwe tena, ili usipakwe mavi wakati hutakiwi kupakwa mavi. Kwa hiyo tunatakiwa tumshukuru Mungu mno mno kwa ajili ya jambo hilo. Lakini jambo la ngapi? La nne sasa, hii nafsi la tatu, sio la nne, la nne bwana. Jambo la nne, nafsi ya kwanza imekuja kuthibitisha majira ya saba, kuthibitisha majira ya saba katika Isaya 33:6. Isaya 33:6 anasema nyakati zako ambazo ndio hizi sasa zitakuwa nyakati za kukaa imara, za wokovu tele. Wokovu tele kwa sababu umeshapata ukombozi, na hekima na maarifa. Na umeona hekima na maarifa vilikuwa bado viko duniani, lakini nanyi tulipoingia katika mbingu mpya na nchi mpya kwa uhalisia juzi, ndipo sasa hivi umevipokea moja kwa moja. Kumcha Bwana ni hazina yake ya akiba. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba sasa vile vilio na maombolezo vilivyokuwa vinatokana na maonezo uliokuwa unafanyiwa havipo tena. Kwa hiyo lazima maisha yako yawe imara, nyakati zako ziwe imara, biashara yako iwe imara, familia yako iwe imara. Na jamani, mambo mengine yako wazi, umeona kabisa yakifanyika mjini. Unajua yakifanyika mjini, msije mkafikiria hayajafanyika kanisani, kwa sababu nafsi ya kanisa na taifa ni moja. Hata yanayofanyika mjini, mwe mnasimama hapa mnamwambia Mungu asante, sasa ni sisi tumeshukuru, iwe hivyo. Kwa hiyo mjini wakiwa imara na sisi humu ndani tumekuwa imara, maana wao ni sehemu yetu na sisi ni sehemu yao. Kwa hiyo nataka tumshukuru Mungu kwamba sasa mambo yamekuwa bambam. Pokea wokovu tele, pokea ukombozi kwa Bwana. Pokea kutosingiziwa tena, kutoonewa tena. Ndio. Lakini pia jambo la tano, nafsi hii imetuletea sura mpya kabisa. Sura mpya kabisa. Hapo ulipo una sura mpya kabisa, sivyo kama walivyokuwa wanakuona zamani, kwa sababu katika Ezekiel 36:26 Mungu sasa amekuja kuthibitisha kwamba unao moyo mpya, unayo roho mpya, unayo nafsi mpya. Sawa eh? Na amekuja kuthibitisha Yeremia 50:19-20 ambayo mara kwa mara naisoma, ya kusamehewa makosa yote bure.
Ili uwe na sura mpya kabisa. Unanipata mpaka hapo? Una sura mpya kabisa hapo ulipo. Sasa kinachonisumbua ni kimoja tu. Ukiambiwa tumeanza maisha mapya, utaona ni mmoja tu ndiye ameelewa. Nani ameleta hiyo? Wapi? Ameshahama. Aleta jana. Ni mmoja tu ndiye amekubali maisha mapya. Kwa sababu ukikubali maisha mapya unafanyaje ili Mungu awe namba moja? Hapo na maana umekubali sasa Mungu awe mmoja. Yaani umekubali. Kwa sababu kukubali si kwa maneno, ni lazima ufanye kwa tendo. Na mimi niliwaambia hivi, shida ya kanisa na shida ya mjini, Mungu hajawahi kuwa ngapi? Namba moja. Hajawahi katika maisha yetu. Kwa hiyo sasa, lakini bado huyu Mungu anasema amekuja kuthibitisha maisha mapya kwako. Amekuja kuthibitisha kwa sababu amesema sana. Na nimesoma sana mstari wa Ezekiel 36:26 sana nimesoma kwamba nitawapa moyo mpya, nitaondoa moyo wa jiwe, na nitawapa roho mpya, nitawapa nafsi mpya. Sasa ilikuwa lazima aje athibitishe. Sawa eh? Kwa hiyo hata mkikataa tuna sura mpya kabisa. Uzuri wenyewe sasa hivi hata tukikataa Mungu analazimisha. Maana kilichomleta ili wasiishe wote. Maana sasa angeendelea kukaa huko juu angeisha. Kulikuwepo na gap kubwa sana hapo katikati. Angeifuta yeye mwenyewe. Angeifuta yeye mwenyewe. Kwa sababu aliona kabisa hakuna mwingine ambaye angeifuta, ikabidi aje yeye mwenyewe na nafsi yake ya kwanza. Maana ile nafsi yake ya tatu na nafsi ya pili zilionewa sana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hilo. Haya, jambo la ngapi linafuata? Amekuja kusimamisha utawala wa amani yeye mwenyewe, kwa sababu vile alivyotoa kupitia nafsi ya tatu na nafsi ya pili ndivyo vimetengeneza dunia na ulimwengu ambayo inaishi kwa vita. Ambayo inaishi kwa nini? Kwa vita. Kwa hiyo lazima nafsi ya kwanza ndio ije isimamishe utawala wa amani, ambayo ndio kusudi lake la tangu mwanzo kwamba atakuja kuishi na sisi. Ukisoma vizuri katika Ufunuo 21:3 anasema ataishi katikati ya watu wakiwa watu wake na akiwa Mungu wao, lakini kukiwepo na nini? Na amani. Na Zakaria 8:12 iko clear na Daniel 2:44 iko clear kwamba ni yeye mwenye uwezo wa kuisimamisha, sio mtu wala mwanadamu. Kwa hiyo amekuja kutimiza kusudi lake la tangu mwanzo ambalo ni utawala wa nini? Wa amani. Bila hii nafsi ilikuwa haiwezi kuthibitika, kwa sababu hakuna ambaye angebomoa ulimwengu wa roho akaufuta. Hayupo, lazima awe yeye. Hakuna ambaye angefuta dunia, lazima awe yeye. Hakuna ambaye angefuta kuzimu, lazima awe yeye. Hakuna ambaye angefuta ujinini, lazima awe yeye. Hakuna ambaye angefuta jeshi la pepo wabaya wakaisha, lazima awe yeye. Hakuna ambaye angefuta wakuu wa giza wakaisha, lazima awe yeye. Hakuna ambaye angefuta falme na mamlaka, lazima awe yeye. Ili utawala wa amani sasa ufanye usimame. Kwa hiyo tunashukuru kwa kuwa tumefika hapa ambapo nafsi ya kwanza imesimama, na ndio thamani ya hiyo nafsi. Jambo la ngapi linafuata? Ameleta hukumu ya haki na malipo ya haki.